Lakini kama ni mjuzi hivyo na anatoka Kenya, ashughulikie mambo ya Kenya, maana Kenya yenyewe naye haijasimama sawa sawa.
Anaitwa Martha Karua. Wakenya wamemzoea kumwita jina la Iron Lady, ikimaanisha kwamba ni mwanamke ambaye ni chuma hatingishiki. Hivyo ndivyo ninavyomaanisha.
Muungano wa jumuiya si wa kusaidia wananchi, munajisaidia kudhulumu haki za kibinadamu za wananchi. Tunawapatia notisi. Sisi kama wananchi wa jumuiya pia tutaungana kukataa katakata, kuacha haki zetu kudhulumiwa.
So Iron Lady ni mmoja wa wanasiasa ambaye amejulikana sana Kenya hapo zamani, ambaye anajiitwa Martha Karua, of which alikaa kwa kujitangaza kwamba yeye ni mtetezi wa haki za kibinadamu.
Tunadai ya kwamba nchi zetu zote zingatie mfumo wa kisheria, tusimamie haki zetu za kibinadamu, na sababu tunajua Tanzania iko na uchaguzi mwezi wa 10, inaonekana serikali ya CCM inataka kutaabisha Tundu Lissu ambaye ndiye anaongoza ile chama kubwa zaidi hapa Tanzania, ndivyo waondoe.
Sasa jana aliweza kuingia ndani ya Tanzania kule ili kuweza kumtetea huyu jamaa ambaye ni mgombea wa urais ndani ya Tanzania ambaye yuko kama upinzani, ambaye anajiita Tundu Lissu, kwa sababu alikuwa anahitajika aende gerezani kwa makosa ya matamshi ambayo aliyatamka kwenye kampeni zake za kupiga kampeni ili aweze kusecure term ili awe mmoja wa marais wa nchi ya Tanzania.
Na niwaombe wa Kenya, sio kwamba sisi tunashindwa kwenda kuzungumza na Wakenya, na sisi tunajulikana sana Kenya na tumewekeza. Nimemwona Martha Karua amekuja kutuletea porojo za Nairobi. Mimi nadhani zile wazungumze kwenye mitandao, watu waachie Tanzania yetu. Sisi hatutaki kukopi maisha ya Wakenya. Tunataka Wakenya tuendelee kuwa kama ndugu. Ya Kenya yabaki Kenya na ya kwetu yabaki Kenya. Kama anaungana na vyama vya upinzani wakutane kwenye sehemu zao, lakini hatuwezi kukubali. Na mimi nashangaa, kwa mfano mimi ningekuwa askari, mimi ningekuwa na maamuzi magumu zaidi, sababu huwezi kutoka Kenya kuja kuchochea wenzio.
So Martha Karua aliweza kujitosa ndani ya Tanzania ili kuweza kumtetea, na yuko radhi kabisa kusimama mbele ya majaji na kotini ili kuweza kutoa zile takbadhi ambazo zinaweza zikaonyesha ya kwamba Tundu Lissu hana makosa yoyote.
Inaonekana Tundu Lissu dunia na mbona hawakuja inatakiwa rais ni katiba imetengenezwa haijatengenezwa na
Sasa nimeona kwamba Wakenya wengi sana wameingia kwenye comment section ambapo huyu mama Martha Karua ambapo alikuwa anaweza kujieleza, na vile vile pia baadhi ya Watanzania wakaweza kuingia kwenye comment section vile vile pia kumpongeza ile hatua ambayo alikuwa anachukua kama mwananchi wa Afrika ambaye ameenda nchi ingine ili kwenda tetea mwananchi mwingine ambaye kwake yeye anaona kambe kama anaonewa.
huwezi kusema leo unamwamuru rais, mdogo wangu vitu kama hivi. Yaani kama rais alikuwa na kama rais alikuwa na hatia. Rais pia ni taasisi. Watu wasifikiri rais anazungukwa na timu, yeye ni mjaji. Ni taasisi ambayo ina nyingi. Huwezi ukatambia taasisi ikiwa Msukuma. Lazima uwe na sababu. Rais afanye hivi, lazima kuwe na sababu.
So I've decided to come here nikuelezee ni nani Martha Karua ama Martha Karua ni vipi ambavyo ana ujasiri ambao ameweza mpaka kusafiri nchi ya jirani na kuweza kwenda tetea mtu mwingine ambaye sio mgombea wa Kenya wala hahusiki na siasa za Kikenya.
Napokosea wao ni na kuwadaminisha watu unaweza kumfanya rais akaogopa kuja. Samia mpaka amefika hapa amekuwa mkuu zaidi ya sio mchango kwamba tunasali leo na cheo kwamba dogo, lakini leo tulikuwa wasomi
Lakini baadhi ya wabunge ama baadhi ya wanasiasa ambao wako nchini Tanzania wameweza kutoa onyo kali sana kwa Martha Karua na Kenya mzima na kuambia kwamba achaneni na siasa ya Tanzania, yenu yamewashinda, ng'ang'aneni na yenu, piganeni na Kasongo wenu, piganeni na Ruto wenu, lakini maswala ya Tanzania ama maswala ya serikali ya Tanzania Wakenya yaekeni pembeni.
hebu tuangalie maana ya neno facilitate. Yaani kwa nini tulifanya uchaguzi? Kwa sababu tulipofanya uchaguzi hauta create ajira, hautakuwa na sheria, hautakuwa na serikali, hautakuwa na bunge, hauna budget, hauna mipango. Yaani kuna watu wanajua uchungu. Kwa mfano leo ni mbunge, ninaomba Mungu anisaidie niendelee.
Na yote hiyo kauli imetokana kwa sababu ya Martha Karua ama Iron Lady ambaye tunamjua, ambapo alienda kule ili kwenda kumtetea Tundu Lissu.
Siendi kuanza upya mipango, ninakuendeleza na mipango yangu kwa huu mwaka nilipanga kuendeleza.
So there's something that I'm very much sure that most of you people, you don't know about Martha Karua, but I'm sure 100% that some of Kenyans ambao wanafuatilia politics niko na uhakika ya kwamba wanajua ni nini ambacho Martha Karua amezoeleka, na Wakenya wakiona Martha Karua ameingia zake Tanzania na kumtetea Tundu Lissu, Wakenya wengi hawatashtuka wale ambao wanajua historia ya Martha Karua.
Sasa mtu mwingine anakuja anasema tusifanye hivi, tusifanye hivi, ukute yote tuyatoe, tuharibu, mwisho wa siku tutafanya hata ukifanya hizo no reform wenzetu wamefanya wamefanya kama hiyo. Katiba ya Kenya imebadilika, hiyo imemtangaza Tume Huru imemtangaza wanapigana.
So nitakupa historia ndogo sana ambayo Martha Karua ameweza kuifanya hapa majuzi tu, tukipuzia zile za zamani.
Pale ni mapambano na utaratibu. Mimi nadhani vizuri tukae
Juzi juzi tu mnamo mwaka uliopita ambapo Kenya walikuwa wanagombea kumweka rais mpya baada ya kwamba Uhuru Muigai Kenyatta, yule ambaye alikuwa rais aliyerule ndani ya nchi ya Kenya kwa miongo miwili, miaka tano tano, miongo mmoja, sio miongo mmoja, sorry, miaka 10 kwa ujumla, alipokuwa yatoka, walibidi Wakenya waende kwenye debe ili kumchagua rais mpya. Hivyo basi wagombea wakuu sana ambao walikuwa Kenya wanagombea kile kiti cha urais walikuwa ni wawili ambao wanajulikana sana, ama ambao walikuwa kuna ile percentage fulani ya kwamba huenda wakanyakua kile kiti cha urais ndani ya Kenya, ambapo hapa ilikuwa ni Raila Amolo Odinga pamoja na William Samoei Ruto, ambapo Raila Amolo Odinga mwanachini wake alikuwa ni Iron Lady ama Martha Karua, wakati William Samoei Ruto mwanachini wake alikuwa ni Gachagua, of which Raila Amolo Odinga pamoja na Martha Karua waliweza kushindwa kwenye ule mnyang'anyiro wa kile kiti cha urais. Hivyo basi Martha Karua akaweza kukataa yale matokeo na kusema kwamba ataenda kwenye koti ya mahakama, yani ili aweze kujitetea ama ili aweze kuweka kesi ili ule mchakato mzima wa upigaji kura uliokuwa ufutiliwe mbali ili uanzishwe mpya. Lakini koti ya Kenya ilikataa na kusema kwamba William Samoei Ruto amechaguliwa kwa uhaki, hivyo basi William Samoei Ruto anastahili kuendelea na uongozi ndani ya Kenya. Lakini huyu Martha Karua Iron Lady hakuishia pale tu, aliweza kuenda mpaka koti ambayo ni ya East Africa, jumuiya ya East Africa, ili aweze kupeleka ile kesi kule ili uchaguzi uliofanyika Kenya uweze kufutiliwa. Lakini alijaribu kwa uwezo wake wote, lakini hakuweza kufanikiwa. Hiyo ni moja ya sababu ambayo nakupa ya kwamba usishtuke kumwona Martha Karua ameingia ndani ya Tanzania ili kuweza kumtetea Tundu Lissu. Ya pili ninayokuambia ni kwamba mwaka jana 2024, mwaka 2024 Martha Karua aliweza kutoa kitabu chake kuhusiana na uongozi wake ama kuhusiana na maisha yake. Hivyo basi kwenye ule uzinduzi wa kile kitabu aliweza kuita watu wengi sana ili waweze kuhudhuria kwenye ule uzinduzi, na baadhi ya watu ambao aliwaita ni pamoja na Tundu Lissu na mwingine wa kutoka Uganda ambaye anajiita yule ambaye alikuwa opposition leader wa Kaguta Museveni ambaye ni Besigye, aliweza kuitwa ndani ya Kenya ili aweze kuhudhuria ule uzinduzi wa kile kitabu cha Martha Karua ambayo ni Iron Lady mwenye tunamwongelea sahihi, mwenye kwa Tanzania tayari kumtetea Tundu Lissu. Na walipofika kabla huyu jamaa kutoka Uganda ambaye anajiita Besigye aweze kuhudhuria kwenye kile kikao ama ile sehemu ambayo ule uzinduzi wa kile kitabu ulikuwa unafanyika, aliweza kunyakuliwa ama aliweza kuwa kidnapped kwenye ile hoteli ambayo alikuwa amelala, ambapo alikuwa anapaswa asubuhi yake arauke na kuelekea kule sehemu ambayo ule uzinduzi utafanyika. Kiukweli alichukuliwa, na kama tunavyojua sheria ama tunavyojua kauli za serikali, mtu akitekwa nyara utasikia kwamba alitekwa na watu wasiojulikana. Hivyo basi Besigye ambaye ni politician, huyu mwanasiasa kutoka nchi ya Uganda, ambaye pia vile vile yeye naye pia ni mtu ambaye anakashifu ama ni mtu ambaye anapinga serikali ya Kaguta Museveni, aliweza kushikwa ndani ya Kenya na baadaye ikaja ikagundulika kwamba ameshikwa na askari wa kutoka jeshi kuu la mapolisi la military, that is la kulinda mipaka especially la kutoka Uganda. Hivyo basi wakamchukua wakampeleka base ya Uganda na kumkamata kule kwa takriban wiki moja. Mwisho wake wakamchukua wakampeleka kotini ili aende akajibu mashtaki ambayo amesemekana amemtukana Kaguta Museveni. Amini usiamini ya kwamba Iron Lady Martha Karua aliweza kutoka nchini Kenya na kuelekea zake ndani ya Uganda ili kwenda kumtetea huyu Besigye kwenye kesi yake. Wa Uganda pia vile vile walicharuka na kuja kwenye mitandao na kukataa kumwambia kwamba tafadhali, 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 Iron Lady Martha Karua, rudi zako Kenya ukatetee wa Kenya wako, tuachie Uganda yetu. Lakini Martha Karua hakukoma hapo, alihakikisha ameng'ang'ana mpaka Besigye akaweza kutolewa pale alipokuwa rumande na kuachiliwa huru. Hivyo basi ndio Martha Karua akaweza kurudi zake nchini Kenya. So leo hii tukimwona Martha Karua ameingia zake Tanzania na kuweza kutetea yule ambaye ni mpinzani mkuu wa serikali ya Mama Suluhu Samia, inabidi tumuelewe ya kwamba huyu ni mtetezi wa haki za kibinadamu. Kivovoto haezi akaona mtu yeyote ndani ya serikali ambaye anaonewa na anyamaze, na sio Kenya peke yake, japo Afrika nzima ama East Africa nzima ameweza kusimama na kujitokeza kuhakikisha kwamba watu hawaonewi. Nitakupa tu uzuri wa mmoja wa huyu mama ambapo alipokuwa waziri hapo awali. Huyu mama alipokuwa waziri hapo awali aliweza kujiuzulu yeye mwenyewe Pasi kufutwa na mtu, kwa sababu alikuwa yaona ile serikali ambayo yaihudumia ni serikali ambayo haiendani kulingana na vile ambavyo ni matakwa ya wananchi. Hivyo basi akaamua kujihuzulu yeye mwenyewe, kujitoa kwenye serikali ili asiweze kudent jina lake ambalo mwenyewe alikuwa ana uhakika ya kwamba mbele ya wananchi ya Kenya jina lake liko sahihi, liko swafi, ni jeupe kama pamba, na hakutaka kabisa liingie doa. Hivyo basi Watanzania, mkimwona Martha Karua amekuja kumtetea Besigye, amekuja kumtetea Tundu Lissu, mpeni support ile ambayo anatakikana, kwa sababu nimeona chini hapa kwenye comment watu wanasema kwamba Martha Karua mwenyewe Kiswahili chake ni cha Kikikuyu in a way that hawezi akaongea Kiswahili ambacho kingeweza kusikilizwa kwenye koti, lakini niko na hakika kabisa kwamba koti ya Tanzania, koti ama mahakama kuu ya Tanzania inaruhusu yeyote yule ambaye atakuwa ameenda kumtetea yeyote yule aweze kuongea lugha ya Kiswahili ama Kizungu ili aweze kueleweka. Hivyo basi niko na uhakika kabisa kitu ambacho kimemfanya Martha Karua kuingia ndani ya Tanzania kumtetea Tundu Lissu si kwamba ati ile kesi ishie pale, lakini I'm very much sure kwamba anataka ile kesi ipelekwe kwenye jumuiya ya East Africa ama koti ya East Africa Community ili waweze kutatua ile kesi nzima. Na hivyo basi we need to understand this lady, na tuzidi kumwombea Tundu Lissu kwa azma yake ambayo anaitaka kuwa rais wa Tanzania, japo najua sio rahisi kwa sababu Chadema sio wote ambao wanaipenda na Tanzania. Wengi wanapenda rangi ya kijani, wanampenda Chama cha Mapinduzi, chama kinachoongozwa na Mama Samia. Kimenyakua watu wengi ama kimenyakua watu mashuhuri wengi ambao wako na uwezo mkubwa sana ya kuweza kuconvince watu tofauti tofauti nchi nzima ili kuweza kumpigia kura Mama Samia aweze kuingia ama aweze kuingia rasmi kwenye uongozi, kwa sababu ule uongozi ambao anaendelea nao ni uongozi ambao hakuchaguliwa, japo aliuchukua kutoka mikono ya aliyekuwa rais ambaye sasa ni marehemu Magufuli, of which aliweza kufariki, na alipofariki immediately uongozi ulipeanwa yule ambaye alikuwa mwanachini wake. Hivyo basi tutawachia Watanzania waweze kuweka uhuru, waweze kupractice ama waweze kufanya ile ambayo ni demokrasia yao ambayo inapaswa, haki yao ya kupiga kura na kuchagua yule kiongozi ambao wanamtaka wenyewe, pasi sisi wa Kenya ama pasi wale wa Kenya kutuingilia ama kuwaingilia Watanzania. Watanzania, uwanja ni wenu, mfanye vile ambavyo mnataka, lakini tafadhalini msidhuru mtu yoyote, awe yuko kwenye uongozi ama awe ni mpinzani wa uongozi, kwa sababu mwisho wa siku, baada ya kupiga kura ama baada ya kuchagua kiongozi, sote tutakuwa ni wananchi wamoja wa Afrika, wamoja wa Tanzania, wamoja. So tujaribu juu chini. I do understand that ni ngumu sana Tanzania kuwa na vita kwa sababu ya uongozi ama kwa sababu ya kupiga kura, kwa sababu you understand, na mko na ule undugu, mko na ule urafiki, mko na ule ujirani, sio kama ndugu zetu ama sio kama sisi kutoka Kenya ambapo tukiamua chinja chinja kata kata wakati uchaguzi hatutaki kujua, kwa sababu tumebebwa ufala na baadhi ya wanasiasa, nitasema hivyo. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Wait guys, let me tell you that I do appreciate for those people ambao wameshuka kwenye bio yangu kwenye Facebook, TikTok na YouTube hapa kwa ujumla KG Chipande, na nitakukaribisha tu kwa channel yangu mpya ambayo nilifungua pale ambayo inaitwa Chipande TV. Unaweza ukaenda kwenye Chipande TV na utapata uhondo pale vile vile wa wana habari tofauti tofauti nchini na siasa pamoja na entertainment pamoja Tanzania na Kenya na Uganda kwa ujumla. Today is my birthday and I really appreciate for all those people ambao wamenitumia birthday wishes. Till next time guys.